Walipokuwa wametoka, Farao aliandaa jeshi, wakaanza kuwafukuza. Wana wa Israeli walipoona lile jeshi linakuja pamoja na magari, walipotazama waliogopa sana, na wakaanza kumlilia Musa, kwa nini umetutoa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umetutoa? Kwani kule kulikuwa hakuna makaburi? Imekupendeza ya kwamba tukafie jangwani? Halo? Sikia nikwambie, wakati mwingine ndiyo upate kuingia mahali pazuri lazima upitie changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli walikuwa wanafikiria kwamba ni njama wakakufia jangwani, lakini kumbe ilikuwa ni mipango ya Mungu kutolewa mahali kwa mateso na kupelekwa mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na Farao pamoja na jeshi lake walifikia ya kwamba wanapiga teke chura, kumbe wanamsongezea mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie mpendwa, lazima utoke mahali, na hiyo pia ni by force and by fire. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hutaki utatoka. Halo? Halo? Hawa watu wakaanza kumlilia Musa, kwani kule hakukuwa na makaburi. Musa akawaambia, tulieni mkauone wokovu wa Bwana, maana Wamisri wale ambao mnawaona hamutawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie mpendwa, labda wewe katika tangu mwaka huu uanze, umekuwa kuna hali ambazo ulikuwa unapitia. Kulikuwa kuna hali ambazo zinakuvunja moyo. Kulikuwa kuna hali ambazo ukizitazama hauwezi kuendelea mbele. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kutia moyo ya kwamba unaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi? Mwambie wana wa Israeli waendelee mbele, maana jeshi la Farao wanaloliona hawataliona tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale mbele, Bwana akamwambia Musa, kwani uko na nini? Akasema niko na fimbo. Akamwambia, piga hiyo maji itawanyike sehemu mbili, nao wana wa Israeli watapita katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi mpendwa, asubuhi ya leo ya kwamba hali ambayo unapitia, magumu ambayo unayapitia, yapigie bye bye, maana hutayaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.